Naam, hali ya hewa huko South Korea ni hali ya kutisha kwelikweli, na kwenyewe pia kumekumbwa na mafuriko, na mafuriko ya mvua, wala sio mafuriko ya bahari wala mto, bali mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha ikiambatana na theluji, basi imeendelea kuitesa South Korea, ambapo tuliona hali kama hii ilitokea huko pia Marekani katika jimbo la Florida huko, barafu ilikuwa linaganda, lakini pia mvua ya kutisha. Basi hali hii hapa ipo huko South Korea ambako mvua inanyesha ya kutosha kwelikweli, takribani kilomita 140 za barabara zimepata kuzuiliwa na hakuna kusafiri wala kufanya jambo lolote katika maeneo hayo kulingana na hali ya baridi, lakini pia na mvua kubwa ambazo zinanyesha, lakini pia theluji ambayo imekithiri maeneo hayo. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ama update mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wetu wa chaneli, na utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, nikiendelea kukuangazia kuhusiana na hali ya hewa huko South Korea, ni kama unavyoona hapa ni kwamba huko maisha yamesimama, hakuna shughuli ambazo zinaendelea huko katika maeneo ambayo yamekisiri kwa hali ya hewa ambayo imekuwa ni kikwazo dhidi ya maisha ya binadamu.
Nadhani pia hata wewe unaona hali halisi ambavyo inaendelea hapo South Korea. Kama unapata kuona hapo, mvua hii kubwa mno inaendelea kuwatesa wa Korea huko. Sijajua huyu bwana Kim Jong Un saizi yuko upande gani, kwa maana taarifa za huko kuzipata ni ngumu sana kulingana na namna ambavyo sheria za huko zinavyoenenda, hususan katika masuala kama haya ambayo yanaonekana ni ya kuleta majanga makubwa. Isitoshe ni kama hivi hali ya hewa, nadhani hii hali ya hewa imetoka taarifa kutokana na kwamba ni hali ambayo imeshindwa kuzuilika na ndo ishatokea, lakini mpaka hivi sasa ni kwamba hali ya hewa ni mbaya mno katika huko nchi ya South Korea ambako tunaona majira yamekuwa mabaya mno, na kama hapo unavyoona hiyo hali ya hewa hapo huwezi ukafanya biashara yoyote, lakini pia hata kuendesha gari lazima tu uwe makini mno, na ni wazi wazi unaweza ukapata ajali za kutosha kulingana na upepo mkali ambao unavuma pande hizo, na baadhi ya majengo huko yanaendelea kuzurika kutokana na upepo mkali ambao unaendelea kuvuma kutoka pande zote, lakini pia mvua iliyoambatana na theluji ya kutisha inaendelea pande hizo. Ikumbuke pia bara la Ulaya hivi sasa ni kipindi ambacho linapitia hali mbaya zaidi ya baridi, hususa pia mvua na upepo mkali ambao unaendelea kusumbua katika nchi hizo. Naam, nikukaribishe pia kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka katika ukurasa wa chaneli yetu, na pia utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa, lakini pia update mbalimbali kuhusiana na mzozo ambao unaendelea nchini Ukraine dhidi ya operation ya Urusi pale nchini Ukraine. Mpaka hivi sasa ni kwamba mashambulizi na kwenyewe bado yameendelea kuwa makubwa na bado yanaendelea kuhabarisha zaidi, na endelea kufuatilia channel hii na utapata kujionea vingi zaidi ambavyo tunaendelea kuwekea hapa, lakini pia uhakikishe umesha subscribe ili usipitwe na video ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, hali ya mvua ndo kama hivyo katika upande huo wa South Korea, na nimekuletea taarifa hii ili upate kujua kile kinachoendelea kwa bwana Kim Jong Un, rais huyu ambaye ni peke yake katika taifa hilo ananyoa kiduku ambacho ukipatikana umenyoa kwa namna hiyo katika taifa hilo, basi unakuwa na kesi ya kujibu.
Lakini pia ni nchi pekee ambayo huruhusiwi kwenda ikulu ovyo ovyo mpaka uwe na kibali maalum, na ukikutwa hauna kibali chochote na uko maeneo ya ikulu, basi unajikuta umefunguliwa mashtaka ambayo utatakiwa kuyajibu kwa kukiuka kuingia katika maeneo ya ikulu. Kwa maana hiyo, ikulu ya huko South Korea wanaoruhusiwa kuingia ni watumishi wa umma na wale watu ambao wanaaminika zaidi na serikali hiyo. Lakini pia katika nchi hiyo ni lazima kupiga kura na sio hiari. Kwa hiyo taifa hilo ni ngumu sana kupata habari za South Korea. Ni nchi ambayo imeendelea kuwa midomoni mwa mataifa magharibi, pia wanaendelea kunyosha vidole kulingana na utaratibu wao ambao wamejiwekea huko. Yani kule ukiingia ni sawasawa umeingia ulimwengu mwingine, yani taarifa za kule ni tofauti kabisa, ambapo pia chaneli ni moja tu ambayo inaonyesha ambayo ni ya serikali pia. Kwa hiyo watu wa kule hawaruhusiwi kutazama, sio kama huku kwetu sijui chaneli zote hizi, basi kule wanakuwa na chaneli moja tu nayo ni ya serikali. Lakini pia huko South Korea ni kwamba huyu bwana Kim Jong Un ameendelea kukataa kabisa kurushwa kwa taarifa ambazo zinahusiana na masuala ambayo yanatokea katika mataifa ya magharibi ikiwemo janga la COVID-19. Janga la COVID-19 ambalo lilikuwa linasumbua sana ulimwenguni kote, hususan pale Marekani lakini pia na China, basi lilikuwa halitolewi taarifa huko katika nchi ya Korea. Bwana Kim Jong Un aliendelea kukataa na kwamba huko kwao hakuna watu ambao wanaumwa maradhi ya namna hiyo. Hivi sasa homa ya mapafu imeendelea kusumbua huko Korea, ambapo pia taasisi za huko zimegoma kusema kwamba ni corona, bali wamesema ni homa ambayo haijajulikana ni homa gani. Lakini kama unavyojua homa hiyo ya mapafu ilikuwa ni corona. Yamkini labda kama kuna mengine mengi tofauti na haya ambayo tunayajua, lakini taarifa za huko huwa hazitoki kirahisi kama ambavyo maeneo mengine yanatoka, taarifa zinatoka ni tofauti kabisa na huko Korea. Bwana Kim Jong Un ameendelea kutengeneza ulimwengu wake mwenyewe ambao hahusiani kabisa na masuala ya huku magharibi, na ndo maana imekuwa ni rahisi sana kudhibiti mambo mengi ambayo yangeweza kujiingiza huko. Na pia tumeona janga kama hili la tabia za magharibi, Bwana Vladimir Putin pia amepata kulipinga vikali, na ndio maana tumeona ameingia kwenye mzozo pale Ukraine kuhakikisha kwamba mambo ya huko yanaishia huko huko. Na Bwana Vladimir Zelensky alionekana wazi yeye amekubali kupokea mambo ya magharibi, na ndio maana Bwana Vladimir Putin akaamua kusitisha kwamba ni bora basi wahamie huko, na ndio maana tunaona operation pale inaendelea. Naam, lakini pia nikukaribisha kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wetu wa channel, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia kile ambacho nakifahamu kuhusiana na Korea ambacho pengine sijakizungumzia, unaweza pia ukakijazia hapo kwenye comment, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa maana hapa tupo tunafundishana pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ulimwenguni.
Korea pia imepata kugawanyika katika sehemu mbili tofauti, lakini katika hizo sehemu mbili zote hakuna mapatano, lakini pia sababu za msingi zinaonekana wazi ni kwamba bado ni mataifa magharibi yaliigawa Korea Kusini na Korea Kaskazini. Kitu ambacho kinaendelea kuleta mtafaruku mkubwa ni kwamba Korea inataka kuivamia Korea nyingine ama kuiunganisha, lakini ugumu ni mkubwa kama ilivyo China na Taiwan, na ndivyo hivyo hivyo ilivyo Ukraine na Urusi, lakini pia na baadhi ya nchi ambazo zimegawanyika na kuwa na serikali zao tofauti, na kitu ambacho kimeendelea kupelekea kuwa na mgawanyiko mkubwa. Lakini pia tuliona rais wa China Bwana Xi Jinping alipata kusema dunia nzima China ni moja tu na watu ambao ni wa China ni watu wa aina moja tu. Kwa hiyo Taiwan ni China na China ni sehemu ya Taiwan. Kwa maana hiyo hakuna
Mgawanyiko wowote. Lakini pia ukicheki pia upande wa bara la Asia huko ambako pia tunaona bwana Vladimir Putin na bwana Vladimir Zelensky, hawa ni watu ambao wako kwenye nchi moja, lakini nao walipata kugawanyika, na ndio maana tunaona kuna Ukraine na Urusi, na hata hivyo ambavyo wanaendelea kupambana, tunaendelea kushangaa kwamba hizi hazikufaa kuwa nchi mbili bali nchi moja, lakini ndio zishakuwa nchi mbili. Lakini pia South Korea na Korea Kaskazini huko, basi tunaona pia na wenyewe wamepata kugawanyika, lakini wote ni wa Korea. Yani kama hivi ukisema Afrika, kwa mfano Afrika ingekuwa ni moja tu, ambapo yani kwamba watu wote kusiwe na mgawanyiko, sijui nchi gani nchi gani, yani kukawa tu Afrika, basi ingekuwa ni hivyo. Lakini pia sehemu nyingi ni kwamba mgawanyiko umekuwa ni mkubwa sana katika nchi mbalimbali duniani, na mgawanyiko huo unaendelea kuleta mambo mengi tofauti tofauti ambayo yanaendelea kusumbua ulimwengu.
Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.